Mi Diamond nampenda toka niko shule, nyimbo zake ndo nyimbo zangu, yani unaelewa, mimi nimeimba sana cover za Nitampata Wapi, sijui hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani nyimbo zake mimi nazipenda toka hizo. Kusema labda eti sasa hivi ndo mnaona, labda kwa sababu sasa hivi ndo mmefocus kuangalia anaimba nyimbo ya nani, labda ndo maana mnaona, lakini nilikuwa naimba toka muda.
Hii kitu wewe unaongea na Aaliyah?
Mara ya mwisho nilimtumia message ilikuwa New Year's na nikamtakia heri ya mwaka mpya. Tumekutana TCRA juzi, tulikuwa tuna matatizo wote, kama HR alikuwepo, pengine labda kuclarify, pengine labda anaweza kaonekana mimi ni mwongo. Aaliyah alikuwepo na tulikuwa tunashirikiana kabisa, tulipata tatizo wote. Sina shida yoyote na Aaliyah, kusema za ukweli.
Okay.
Akiniona
Sasa haya maneno ambayo yes.
Na kwa nini watu wanazungumza kwamba nyinyi mna matatizo hamuongei, na kwa sababu zao wanazozijua wenyewe?
Hakuto kuzungumza kwa sababu watu hawajai kutuona pia tukizungumza. Lakini nadhani story ikishavuma kutaka kuiprove sana ni uongo pia, ni kama vile unataka kuwapa watu majibu. Mimi sina tatizo na Aaliyah, na so far kwa ninavyojua yeye pia hana tatizo na mimi. Umenielewa?
Ule ukaribu umepotea.
Kinachogongwa ukaribu wewe na Aaliyah.
Kwa
Sisi wote tunajua nyinyi mlikuwa marafiki na mlikuwa mnakaa mnaweza mkalala hata pamoja, mkawa
marafiki sana.
Yeah, kabisa.
pamoja, lakini sasa hivi na kwenye video ikitokea lazima Aaliyah support, mjirekodi wote pamoja, lakini sasa hivi una mashosti wengine wapya.
Lazima.
Hapana, sina mashosti wapya kwenye maisha yangu. Kwanza mimi nilicancel kuwa na maisha.
Tunamwona Bibi ya Mshangama.
Yule sio mpya. Shamira unajua ni mwanafamilia, amekuwepo WCB muda mrefu.
Muda mrefu.
Kwa pengine watu hawamjui sana kwenye macho yao kupitia kamera, lakini Shamira sio mpya. Niseme tu mbio za maisha sometimes zinawafanya watu musiwe karibu au muwe karibu. Haimaanishi kwamba eti tukikutana ndo tunasonyana au tunatupiana maneno, haijai kutokea kitu kama hicho.
Wewe unafikiri kwa nini Watanzania wengi wanasema wewe na Aaliyah mna ugomvi?
Sijui majibu watakuwa wanao wao, lakini mimi kama mimi, yani sina tatizo kabisa na Aaliyah.
Sababu ni nini?
Na katika vitu ambavyo mimi kama binti wa Kiislamu na nilipotokea, hata nikiwa nimemkosea mtu, mimi nina uwezo wa kuweka jeuri, sijui ego pembeni na kusema nisamehe. Si lazima mtu awe tena rafiki yako, lakini kwa upande wangu mimi nakuwa nimetimiza wajibu kumwambia labda nisamehe. Kwa mimi na Aaliyah tumekutana juzi TCRA, tumeongea, tulikuwa tuna ile kesi ya kuhusu ile interview.
Interview.
Hakukuwa na shida yoyote, tumekuwepo pale, tumeondoka, tumekutana kwenye msiba, tumekutana. Kwa hiyo hakukuwa na shida yoyote. Maneno mengine unawachia binadamu kwa sababu kuongea ndo kazi yao, lakini mimi sina tatizo kabisa na Aaliyah.